Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama faqala ya rasul Allah inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha. Siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina vita fulani nataka kwenda, wa mraati hajjatun, lakini mwanamke wangu ana azma ya kwenda hija, ana safari ya hija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, irji wa hujja ma'a imraatik, rudi nenda kahiji na mke wako. Almahramu ma'a imraatin, wakati mwanamke anapokuwa na maharamu yake, mume wake, ndugu yake, hii ni ikramu laha, ni kutukuzwa mwanamke, walaisa shakkan biha, wala sio kuwa ni kutiliwa shaka yule mwanamke. Wasaunun laha min al-adha, ni kuhifadhiwa na kila baya. Walaisa muraqabatan laha, wala sio kuchunguzwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajiliwa na sahaba huu, waqad azama ala aljihadi, ameazimia kwenda jihadi. Twafahamu umuhimu wa jihadi katika Uislamu, lakini Mtume amwambia la, rudi, nenda kafuatane na mke wako, mpeleke safari yake. Ndugu zangu Waislamu, ninachotaka kusema, mara nyingine mume hukuta kama kumtumikia mke ni ihana, ni kudharauliwa na ni kushushwa hadhi. Lakini Uislamu wamfundisha mwanamume kama mume amtumikie mke wake, amwangalie, amhami, amhudumikie. Hivi leo utaonekana mtu mke wake akitoka kwenye bajaji yeye yuko naye, kwenye tuktuku yeye yuko naye, kwenda shopping yuko naye, kwenda kutembeza watoto yuko naye, wallahi ataitwa bwege. Lakini sisi hatuna dini kama maswahaba jamani. Dini tulionayo hatuwashindi maswahaba. Hakuna mwenye dini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndio huyo, kana fi mihnati ahlihi. Mtume alikuwa katika shughuli ya kuangalia wake zake. Sayyidina Uthman wakati wa Ghazwatu Badr, vita watu waenda katika Ghazwatu Badr kama tunavyovitambua Ghazwatu Badr, mara mke wake awa mgonjwa, fayajlisu biqurbiha, Sayyidina Uthman aenda kuketi karibu na mke wake, fayudawiha, amhudumikia, amfanyia dawa. Ameacha kwenda vita vya Badri, jihadi, kwa sababu ya mke wake amekuwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliporudi kutoka katika vita vya Badri, faqasama lahu alghanimata, Mtume akamgawanyia ghanima yake vile vile vitu vinavyopatikana katika vita baada ya kushinda vile vinaitwa ghanima. Mtume akamgawanyia Sayyidina Uthman. Hum hazul ghanimata bijihadi biljihadi bisayf. Masahaba wengine walipata ghanima kwa sababu walipigana vita kule jihadi, wakapewa fungu lao. Na Sayyidina Uthman alipata ghanima kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumdekeza mke wake, kwa lugha ya kisasa, ya kumfanya ajisheue kwa kumwangalia mke wake. Sikitiko, kila anayekuwa ni shekhe au ni ustadhi ndio hataki kabisa kumtumikia mke wake. Ha, nenda peke yako shopping. Ha, nenda peke yako kafanya hivi. Ha, nenda peke yako. Mimi nitaonekana vipi na makanzu na wewe njiani wewe? Si hata sitara. Mke wako amefunga ninja vizuri, ha? Amevaa vizuri, aonekana huko kwenye supermarket na wewe mwenyewe, kuna shida gani? Lakini la ajabu, kila aliosoma dini sana ndio hataki kumtumikia mwanamke kabisa. Uona kila kukaa karibu na mwanamke yani ni kama kupungua katika dini, na kumbe hata sivyo. Mtume mwenyewe akitumikia wake zake, itakuwa mimi na wewe, maswahaba wakitumikia wake zao. Na wewe mwanamke unaotumikiwa na mume wako anayekuheshimu, kutaka kukufanyia kila kitu, si bwege, akupenda. Na wewe jifahamu wewe ni nani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.